For this day once again. I think due to our time, let's stand up, we pray, then we continue the word of God. Yes. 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 Hallelujah. Asante. We stand up.
All of you stand up. Might move forward.
Let's come to the front seats.
I will say, yes, Lord. I will say, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. I will say, yes, Lord. I will say.
I will say, yes, Lord. I will say, yes, Lord.
Yeah.
Yes, Lord.
Yeah.
Yes, Lord. I will say, yes, Lord. Let's pray. Dear Heavenly Father, we thank you for this moment.
Father,
Thank you, God, for you've given us a chance once again.
for praising and worshiping you.
Lord, we humble ourselves before you, King of Kings.
We are together this moment doing your patience now.
We request for your mercy, King of Kings. You are our Savior, you are our Almighty Father.
We say to your Holy Spirit so that you lead us in order to pray spiritually, to pray in Holy Spirit.
Lord, we pray unto you, believing that you are able to help us. We understand your power, Lord Jesus, for we've seen you in each and everything, Lord, you performed in our lives.
I know that you are here and you are going to bless everyone who is here.
Lord, it is another day, Lord, you've given us to stand before you, to stand before your people.
You are going to give him the strength which help him or her to praise and worship you.
Lord, I seek and ask for your presence and ask for your mercy around here.
Now you may use, you may service what we are going to study, what we are going to learn should be in your contribution, should be in your arrangement, should be in your will.
Let you purify us, let you cleanse us, let you sanctify us, Lord, and make us pure before you, King of Kings. By the blood of your Son, Jesus Christ, Lord, we need you, our Savior.
Now you may help each hallelujah to praise Holy Spirit.
In the name of Jesus, Lord. Father, look, as we are going to start off to hear from your word, Lord, may you begin with us, continue with us until the end, our Savior.
Amen.
We seek for your presence, we seek for your Holy Spirit around here. Let him direct us and teach us according to your will, Father. Even the word that we are to listen to, Lord, let you put it into our hearts, Lord. You help us and enable us to take into action of this word, Lord. In the name of Jesus Christ, Father, King of Kings, we pray and believe. Amen. God bless you.
Amen. Mungu abariki. So,
We can continue thinking. We have around 23 minutes.
tunazo takriban dakika 23.
So let us use them effectively. Hallelujah.
Amen.
Yes. Yes. We will try to use them effectively
Tunaweza kutumia muda huu kiukamilifu.
and try to see what we have today.
Tunakwenda kuona kitu ambacho tunacho kwa siku ya leo.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
By names, I'm Rwegasila Josephat Iskanabo, your preacher today.
Jina lake anaitwa Josephat Nshikanabo, ndiye mhubiri wa leo,
And my interpreter is Mr. Jarvis Kaijage.
na mtafsiri wangu ni Javius Kaijage.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
God has given us this grace today to be before you,
Mungu ametupatia siku njema ya baraka kusimama mbele yenu,
but also He has given us a grace to be here to stand before you.
lakini pia ametupatia neema ya kusimama mbele yenu.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
We cannot say that we understand much than you.
Hatuwezi kusema kwamba tunaelewa kuliko nyinyi zaidi,
Not really.
sio,
But because of God's grace,
lakini kutokana na baraka za Mungu
He has enabled us to be here.
ametuwezesha kuweza kusimama mahali hapa.
But also I recognize your presence, everyone.
Lakini pia natambua uwepo wenu kila mmoja.
God bless you for this.
Mungu awabariki kwa hilo.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Allow me pray as we continue the word of God.
Ruhusu niweze kuomba ili tuweze.
Dear Heavenly Father, I thank you for this word. Let you put it into our hearts, Lord. You sow it in our hearts, Father, so that it may grow up until it gives out fruits in our lives. Father, we bless your name. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah.
Amen.
Today we have a topic which says divine healing.
Leo tunayo topic, tunayo mada inayosema uponyaji wa kimungu.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
When we say healing, when we talk about healing, automatically there must be something wrong in our lives that it needs to be taken out.
Tunapozungumzia kuhusu uponyaji, moja kwa moja tunamaanisha kwamba kuna kitu ambacho kinatakiwa kichukuliwe katika muktadha huo.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
When we talk about healing, it means being delivered from sickness.
Tunapozungumzia maana ya uponyaji ni kukombolewa kutokana na magonjwa.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
When we speak of sickness, it is a disorder in our lives or in our bodies that must be taken out of our bodies.
Tunapozungumzia kuhusu ugonjwa, maana yake ni kile kitu ambacho kiko ndani ya miili yetu, lakini kinatuletea matatizo, kinatusumbua.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
So when we talk about divine healing or God is healing on our lives,
Tunapozungumzia kuhusu uponyaji wa kimungu katika maisha yetu,
we automatically mean God is touching, God touching our lives straight away.
tunazungumzia namna ambavyo Mungu anatakiwa aguse katika maisha yetu ili kuweza kuondokana na hilo tatizo.
Hallelujah.
Haleluya.
We've seen people in our areas where we live. We've seen people in the societies where around us.
Tunaona watu katika maeneo tunayoishi, maeneo mbalimbali tunayoishi,
Oh, those people, they might be sick or they might be in need of anything else.
watu hao wanaweza kuwa wanaumwa au wanahitaji kitu fulani katika maisha yao.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
And this has taken them to move to fake prophets
Na hiyo imepelekea kuwepo mambo ya nabii fake,
because they need healing.
kwa sababu wanahitaji uponyaji.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
This has caused them to go to fake prophets to seek for their healings,
Hii imepelekea wao waweze kukutana na manabii ambao wengine sio sahihi ili kuweza kupata uponyaji,
forgetting that their healer is only one.
na kusahau kwamba mponyaji wao ni mmoja tu.
We only have God who can heal us.
Tunaye Mungu pekee ambaye anaweza akatuponya sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
It doesn't matter whether you've seen doctors, it doesn't matter whether you've seen any kind of people who can try to give out treatments.
Haijalishi unamwona daktari au mtu yeyote yule ambaye anajaribu kukupa uponyaji.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
But the only healer is God.
Lakini mponyaji yuko mmoja tu ambaye ni Mungu.
Hallelujah.
Amen.
These people around us, what they do, the doctors or any attendants of health, what they do is to treat you.
Watu wote ambao wametuzunguka hapa, wale madaktari wote, ambacho wanachojaribu kufanya ni kujaribu kuweza kuletea uponyaji.
They treat you, wanakuhudumia tu. Praise God.
Bwana apewe sifa.
But they aren't able to heal you.
Lakini hawana uwezo wa kuweza kuponyesha.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
What they do, they treat you, they give you medicines, they give you tablets, they give you any kind of treatments you need, and then they ask you to wait until you get well.
Wanachokifanya wao ni kujaribu kukuhudumia kwa kupatia eza madawa, vidonge. Mwisho wa siku wanaendelea kukuuliza kwamba hapo utakapokuwa umepata hali ya unafuu au uponyaji.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
But for them as attendants, they can do nothing extra or beyond that.
Lakini wao kama wahudumu hawawezi kufanya zaidi ya pale ambako ufahamu wao umeishia.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Now let's see in the Bible.
Hebu tuone kwenye Biblia.
When you read in Isaiah chapter 53, verse 4 and 5,
Kama
Isaiah,
Isaya, tunaposoma kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 53 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 5.
verse 4 and 5, it says, "But he endured the sufferings that should have been ours, the pain that we should have borne. All the while we thought that this suffering was punishment sin sent by God. But because of our sins he was wounded, beaten because of the evil we did. We are healed by the punishment he suffered, made whole by the blows he received."
Nitasoma Isaya sura ya 53 mstari wa 4 hadi wa 5. Neno la Mungu linasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Hallelujah.
Haleluya.
By his being tortured, we were saved.
Kwa kuteswa kwake sisi tumeokolewa.
By his being beaten, we were set free.
Kwa kupigwa kwake tumewekwa huru.
But a question comes, why was he beaten?
Lakini swali la kujiuliza, kwa nini alipigwa?
Praise God.
Bwana apewe sifa.
We've got a clear answer in these verses that for our sins, because of our sins, because of our weaknesses, because of any kind of sicknesses we can have in our lives, it took him to be beaten and hung on the cross.
Tunapata jibu la uhakika kwamba kutokana na maovu yetu, kutokana na udhaifu wetu, kutokana na kila chochote kile ikiwemo magonjwa, ndio iliyopelekea yeye kupigwa kwa ajili yetu.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Which means when we feel uncomfortable with our bodies, when we feel sick, when we feel anything else in our lives that it is not making us feel free and comfortable with our lives or with our God,
Hii inamaanisha kwamba unapojisikia hauko vizuri ndani ya mwili wako, unajisikia ile udhaifu, unaumwa, ndio kipindi kile ambacho Mungu anakuwepo kwa ajili ya hilo tatizo lako.
it is the right time for you to go back and kneel down and pray towards God and ask Him to heal you.
Ni muda wako wa kurudi na kupiga magoti na kumwomba yeye ili uweze kutatua tatizo lako.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Because we are getting a clear answer here that everything we can face in our lives was just hung on the cross because Christ was hung on the cross.
Na hii ndiyo sababu tunapata jibu la uhalisia kwamba Yesu Kristo aliteswa msalabani kwa ajili ya mambo yote hayo ambayo mhubiri ameyasema, ikiwemo udhaifu, magonjwa na kadhalika.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
But when we've seen here, when we read in Matthew chapter 8, verse 16 and 17,
Lakini tunaposoma kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 16 hadi wa 17. Mathayo sura ya 8 mstari wa 16 hadi wa 17. Neno linasema, hata kulipokuwa jioni, Wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
For himself took all our weaknesses and all our sicknesses.
Alichukua madhaifu yetu na magonjwa yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
All our iniquities, they were put on the cross by Christ Jesus.
Mambo yote yaliwekwa juu msalabani.
This means we as Christians, we as saved people, all we need is Christ Jesus in our lives.
Tunachohitajiwa sisi wa Kristo, sisi ambao tumeokolewa, tunachohitaji ni Yesu Kristo katika maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
It just takes you a moment of understanding in your life to understand that what I'm going through, it just needs Christ to set me free.
Hii haichukui muda kwamba katika maisha yako kwamba unachotakiwa ufanye, unachotakiwa uwe nacho ni Yesu Kristo katika maisha yako.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
For this sake, we need to be ambassadors of Christ in the societies where we live.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe mabalozi wema katika jamii yote, hata kule ambapo tunaishi.
We need to advise those people who are weak,
Tunatakiwa tuwashauri wale wote ambao ni wadhaifu,
those people who are sick,
watu wote ambao wanaumwa,
those people who are suffering around outside there.
watu wote ambao wanapata masumbufu huko nje.
We need to advise them to come in the church to be prayed for.
Tunatakiwa kuwashauri waje kanisani waweze kumwabudu Mungu na kuomba.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
When you read in James, you'll get there, it tells you that if one of us is sick and weak,
Tunaposoma kitabu cha Yakobo tunaona kwamba endapo miongoni mwetu anaumwa au ana madhaifu,
it tells us to go to the elders of the church and we ask them to pray for us.
tunatakiwa tuje kwa wazee wa kanisa na kuweza kuwaambia waweze kutuombea.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
That's the Bible as telling us to do that.
Ndio Biblia inavyotuamuru tufanye hivyo.
It is not telling us to go to the wicked people.
Haituambii twende kwa wale waganga wa kienyeji.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
It is not asking us to move to the witches.
Haituamuru twende kwa wale wapiga ramli,
But it is telling us to come to the elders of the church to ask them to pray for us.
lakini inatuamuru tuje kwa wazee wa kanisa tuambie, tuwaombe waweze kutuombea.
Hallelujah.
Haleluya.
But also when you read in Mark chapter 6 verse 13,
Lakini pia tunaposoma kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 13
you see there another healing there.
unaona uponyaji mwingine pale.
But also you get the orders from Christ that when he was sending his disciples towards the world to ask them to preach the word of God.
Lakini pia unaona ile amri aliyotoa kwa wanafunzi wake kutembea duniani kote kuhubiri neno la Mungu.
Praise God.
Bwana apewe.
He told them that you should go outside and preach the gospel.
Aliwaamuru kwamba waende kule nje wahubiri Injili.
But as they will be preaching the gospel,
Lakini watakapokuwa wakihubiri neno la Mungu,
there are certain symptoms that will go with them.
lakini kuna ishara na dalili ambazo zitaambatana nao.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
And which are these symptoms or which are these signs?
Na ishara hizi ni zipi?
It will be healing the sick.
Wataweza kuwaponya wagonjwa,
They will lay their hands on the sick and those sick people will be set free.
wataweka mikono juu ya wagonjwa na wenyewe watakuwa huru.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Now a question comes today.
Na swali linakuja kwa leo.
You as a Christian, as an ambassador of Christ in this world today,
Wewe kama Mkristo, kama balozi wa Kristo katika dunia ya leo,
are you able to lay your hands on someone who is weak and that person will get free?
unao uwezo wa kuweka mikono juu ya wagonjwa wale ambao wanaumwa na wakawa huru wakapona?
Or else when someone is weak and they bring to you, you take them to church, take them to pastor.
Au mtu anapoletwa akiwa na madhaifu, unaanza kukimbia, unasema leta, peleka kanisani, pelekee mchungaji.
Praise God.
Bwana pesa.
Yet also you are able, you have that chance because you already received Christ as your Savior.
Unayo nafasi kubwa hiyo, una uweza kwa sababu umeshaokolewa na Yesu Kristo.
Praise God.
Bwana pesa.
What it takes you to it is just you to believe that when I can lay my hand on this Person, this person will be set free.
Unachotakiwa uelewe kwamba unatakiwa uamini kwamba atakapoweka mikono juu ya wagonjwa, mtu huyu ataweza kuwekwa huru.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
It is not a matter of you shaking around, feeling fear. You just need to be firm, strong, and believe that I am able to do this.
Haitakiwi wewe mtu waoga, wasiwasi na hofu. Unachotakiwa uamini kwamba, unatakiwa na imani kwamba ukiweka mikono juu ya wagonjwa wataweza kuwekwa huru.
Because we've seen that it is not us who heal, but it is only God who heals through us.
Unatakiwa uelewe kwamba sio wewe unayeponya, bali ni yule Mungu aliye juu ambaye anaweza kuponya kupitia mikono yako kwa ajili ya wagonjwa wao.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Let's read in James 5:14.
Hebu tusome kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 hadi 16.
James 5:14 up to 16. It says, "Is there anyone who is ill? He should send for the church elders who will pray for him and rub oil on him in the name of the Lord. This prayer made in faith will heal the sick person. The Lord will restore him to health, and the sins he has committed will be forgiven. So then, confess your sins to one another and pray for one another so that you'll be healed. The prayer of a good person has a powerful effect."
Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 hadi wa 16 ndio inasema hivi: Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kwamba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
We are getting another order from God here.
Tunapata maamrisho mengine kutoka kwa Mungu.
Like I said before,
Kama nilivyosema hapo awali
that if any one of us is ill,
kwamba kila mmoja wetu miongoni mwetu ambaye labda anaumwa
or someone else outside there is healed,
au kule nje kuna mtu ambaye anaumwa,
what the Bible is asking us to do is to send for the elders of the church.
Biblia inatuamuru tufanye kuwaambia wale waje kwa wazee wa kanisa.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
To ask them come and pray for us.
Kuwaambia au kuwaomba waje kwao ili waweze kuwaombea.
But it is giving us one condition,
Lakini inatupatia sharti moja
that as these prayers are made,
kwamba hawa waombaji
they must do this with faith.
wanatakiwa wafanye ili kwa imani.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
They must pray with every kind of faith, knowing that God will do this.
Wanatakiwa wafanye hivyo kwa imani, wakijua kwamba Mungu ndiye anafanya hayo.
It doesn't matter whether this person you're praying for is not saved,
Haijalishi kwamba wale tunaoombea wameokoka,
he's sinful, full of sins.
ni watenda dhambi,
But when you're full of faith in your heart, knowing that when I pray for this person, this person will be set free,
lakini unapokuwa umejaza imani ndani ya moyo wako kwamba nitakapomwombea mtu huyu atawekwa huru,
regardless to his sins,
pia kujalisha kwamba labda ni mdhambi,
I tell you the fact is that this person will be set free.
na kuambia kwamba kiuhalisia huyu mtu atawekwa huru.
But he's asking us, after doing that,
Lakini anatuambia kwamba baada ya kufanya hilo
we must all confess all our sins
tunatakiwa kutubu dhambi zote.
so that we can be able to pray for one another.
Ndivyo unaweza kuomba kwa mmoja baada ya mwingine.
Which means before you pray for anyone, you must make sure that you're clean.
Hii ni kwamba kabla ya kuomba unatakiwa hauna makando makando.
You're holy before God.
Unayo Roho Mtakatifu mbele ya Mungu.
You're holy.
Uko msafi mbele ya Mungu.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praying for someone, it doesn't mean that you can come from anywhere you and just come and pray for someone. No.
Kumwombea mtu sio kwamba unaweza kutoka mahali popote na kuamua kwenda kuomba tu.
From anything you've been doing and just come and pray for someone. No.
Kwamba unaweza kutokea popote pale na kuweza kumwombea mtu. Haiwezekani hicho kitu namna hiyo.
Praying for someone has its own principles and rules.
Kumwombea mtu zipo kanuni na mifumo ambayo inaweza kusaidia kufanya hivyo.
One of the principles for praying someone, it is you must be holy.
Kanuni moja hapo ni kwamba unatakiwa uwe msafi.
You must be clean before God.
Unatakiwa uwe msafi mbele ya Mungu.
You must not be sinful before God.
Hautakiwi uwe mtu wa dhambi mbele ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
After that, you must have faith.
Baada ya hapo unatakiwa uwe na imani
For you to pray for someone and get set free,
kwako kuweza kumwombea mtu ili aweze kuwa huru.
you must be clean before God, but also have faith in God.
Unatakiwa uwe msafi lakini pia uwe na imani.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
So, as we are living in the societies around us,
Hivyo tunavyoendelea kuishi katika jamii yetu ambayo inatuzunguka,
we have to make sure that we are clean.
tunatakiwa tuwe wasafi.
That's why the Bible is asking us to repent every time, time and time.
Na ndio maana Biblia inatuamuru tuendelee kutubu muda kwa muda, muda wote.
Every now and then, you must pray. You must pray and repent.
Kila siku unatakiwa kuomba na kutubu,
So as you can be clean,
ndiyo ili uweze kuwa msafi,
in order so that if anyone else can come near asking for you to pray for them, you'll be having that chance to pray for them.
ili iweze kusaidia endapo mtu atakuja ana changamoto zake, anataka umuombee, uweze kupata hiyo fursa ya kuweza kumuombea au kuwaombea.
Something that is making people fear to pray for others is that they feel their life is not clean.
Vitu ambavyo vinapelekea watu waweze kuwa na mashaka na hofu ni kwamba wanajihisi ya kwamba maisha yao sio safi.
They have that fear factor in their hearts, in their lives,
Wanayo hofu katika mioyo yao, katika maisha yao,
because they know what we've been doing is not right before God.
kwa sababu wanajua kwamba vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya sio sahihi mbele za Mungu.
So, making them fear to pray for others.
Hivyo jitahidi kuwa msafi mkamilifu ili uweze kuombea watu wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
It's already 9 past 1. It's already 1 past 9.
Tayari ni saa 3:01.
Due to our program,
Kutokana na programu zetu
we are out of our time.
tuko nje ya muda,
So I would ask you kindly to allow me end here.
hivyo nawaomba muweze kuniruhusu niweze kuishia hapa.
But if you get a chance, you can refer in First Peter chapter 2, verse 24.
Kama utapata fursa unaweza ukasoma Petro ya kwanza sura ya 2 mstari wa 24.
It also talks about our healing and our sins that they were all carried out by Christ on the cross.
Lakini pia pale panazungumzia mifumo yote hiyo ikiwemo ya uponyaji.
Hallelujah.
Haleluya.
So, please, as we are living, as you're living, just understand that the only healer is God Himself.
Hivyo kadri unavyoendelea kuishi unatakiwa utambue kwamba mponyaji ni mmoja tu, Mungu.
As when you feel weak or sick in your bodies, as you move to the hospitals, but just go well believing that even if I'm moving to the hospital, to the attendants of the hospitals, but the only healer who can heal me through these people is God.
Utambue ya kwamba utakapokuwa na udhaifu, unaumwa na ukaamua kwenda hospitalini kule kwa daktari uweze kupata huduma, lakini utakiwa utambue kwamba mponyaji wa pekee ambaye anaweza kuponya ni Mungu tu.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
All other things, all other people, what they do is to treat you.
Watu wengine wanachokifanya ni kukuhudumia tu.
Hallelujah.
Haleluya.
But God Himself will heal you through the help of those medicines.
Mungu peke yake ndiye anaweza kuponya kupitia wale wahudumu kwa kupata hayo matibabu
or through the advice they can give you.
au kupitia ushauri ambao unaweza kukupa.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
The only healer is God Himself.
Mponyaji pekee ni Mungu peke yake.
So please, let's live a pure and clean life
Hivyo jitahidi kuwa, tujaribu kuwa wasafi katika maisha yetu
so that we can be able to help others.
ili tuweze kuwa na ule uwezo wa kuweza kuwasaidia wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
God bless you.
Mungu awabariki.
Now, thank you for listening to me.
Na asante kwa kunisikiliza.
I recognize the presence of everyone once again.
Natambua kila mmoja uwepo wenu,
The presence of our pastor and our mama pastor,
uwepo wa mchungaji na mama mchungaji
our pastor,
Masawe, mchungaji Masawe,
Pastor Masawe, the elders of the church, and everyone at your own position.
wazee wa kanisa na kila mmoja wenu kutokana na nafasi yake.
God bless you.
Mungu awabariki.
I feel blessed to see you in this English session.
Najisikia kubarikiwa kuwaona mkiwepo katika hii kipindi cha Kiingereza.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Let's keep it up.
Hebu tuishie hapa.
And let me ask one of us to pray as we're winding up.
Na hebu amuulize miongoni mwenu aweze kusimama na kuweza kuhitimisha kipindi chetu.
Mr. Mwashamba, help us in this. You pray to wind up.
Mwashambwa, tufungie kipindi chetu.
You're welcome.
Mnakaribishwa.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya asubuhi hii nzuri, kwa kuwa umetupa neema ya kuwa hapa na kujifunza neno lako kwa lugha hii ya Kiingereza. Jina lako litukuzwe, wewe utufundishaye Bwana. Mungu abariki watumishi wako ambao wanahudumu, endelea kuwapa vipawa zaidi ili waendelee kukutumikia katika nafasi hiyo. Na sasa tunapoelekea kwenye programu nyingine, ninaomba utuongoze katika jina la Yesu. Amen.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
You're welcome, the ongoing.
Unakaribishwa naye endelea na kipindi kinachofuata.